Tusome Mathayo 18:18. Mtu anaweza kusoma tafadhali?
Imeandikwa, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni.
Amini nawaambieni, amini manake hakika, Wakristo amini, watoto wangu amini, hakika amini yale nasemayo. Chochote mtakayo, nasema yoyote, mambo yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni, na yoyote mtakayoamua kuyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Maana yake mtu anayefunga na kufungua hawezi kuwa vinginevyo amepata ufunguo.
Ndio.
Anayefunga na kufungua ule mlango ana ufunguo, sio?
Amen.
Sasa ufunguo wa kufunga na kufungua Mungu aliutoa mbinguni, akautoa titititi, akadondosha kwa mtu anayemwamini. Kwa funguo ilitoka mbinguni
Kwangu.
ikaja kwangu. Amen.
Amen.
Funguo imetoka ta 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 ikaenda kwa Recho, ikaenda kwa nani? Kila muaminie Kristo Yesu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema tujifungue. Kufungua ni kazi ya mtu, kwa sababu ufunguo tumepewa sisi. Hatuwezi ita Mungu Yesu njoo tufungulie, njoo fungua. Tunaomba nguvu na kumtafuta Mungu. Kama hivi tunafunga ili roho iwe na nguvu, mwili uwe dhaifu, ili roho iweze kuchukua nafasi iwe na nguvu. Amen. Amen. Kabla tujaomba, naomba nizungumze jambo. Efeso 3:20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen. Atukuzwe yeye ambaye anaweza. Sasa atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na yote tunayoyawaza, lakini kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Nizungumzie hapa kidogo. Tuko hapa tuna tofauti za nguvu katika roho. Tuna tofauti za nguvu katika roho. Kama ilivyo tuna umri wa mtoto mdogo, tuna umri wa mtoto mkubwa, tuna umri wa mkubwa kabisa, mtu mzima, tuna umri wa mzee. Nguvu za hao watu zinatofautiana, sio? Nikiita mtoto mdogo kale aje anyanyue hii, ataanza kushika na mikono miwili, saa nyingine atoe na jasho, au saa nyingine ashindwe kabisa, sio? Sio eh? Lakini kuna mwingine kutoka mimi nikija hapa si nimefanya hivi, kwa sababu kilichonisababisha ni kwa sababu ya nguvu. Amen. Amen. Sasa nasema atukuzwe yeye ambaye anaweza kufanya mambo yote, lakini kwa kadri ya nguvu iliyo ndani ya mtu, ili uweze kufunga na kuchukua unachotaka kukichukua katika ulimwengu wa roho, kinatakiwa nguvu. Amen. Panahitajika nguvu. Panahitajika nguvu. Nirudie tena, amen. Sasa kwa sababu panahitajika nguvu, na sote tunataka kuomba twende kusudi tuingie kwenye ufalme wa giza tuchukue cha kwetu. Kwa mfano, naweza nikaanza kuomba jambo. Naomba. Baada ya kuomba nikapita raundi ya kwanza, ninafungua kitu changu fulani, nafungua kitu changu fulani. Naona kabisa kitu changu kiko pale. Naenda raundi ya kwanza, namaliza, naona bado sijafanikiwa kukichukua. Maana yake nguvu iliyotumika ni kidogo. Nguvu iliyotumika ni kidogo. Narudi na kumwabudu Mungu. Kuna wakati mimi nafanya hivyo. Tunapigana na falme nyingi. Kila unaposogea kiroho, mamlaka unayopigana nayo inakuwa kubwa zaidi. Kanuni si iko hivyo, si ndio? Kwa nikikuta nimeenda raundi ya kwanza afu nasema amen, naona bado mikononi mwangu sina kitu. Nageuka naanza kumwabudu Mungu. Wakati nazidi kumwabudu Mungu, wakati naabudu Mungu, namtukuza Mungu, nampa utukufu, roho yangu inainuka. Mungu ile sifa inaposogea mbele za Mungu ananimiminia nguvu. Akishanimiminia nguvu, naenda nikita nikipachi, nikisukuma, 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 nikirudi nakuta bado nanena kwa lugha. Wakati ananena kwa lugha, Biblia inasema anayenena kwa lugha anajenga nafsi yake, sio? Wakati ananena kwa lugha na pampu ni kama unachaji betri.
Haleluya. Nimesema hayo maneno ili kwa yule ambaye anaweza kadhani mimi na nguvu kidogo, kwa sababu nimeanza kusema panahitajika nguvu. Ni kweli Mungu anatuokoa, anatukomboa na kutufungua na kutuachilia huru vitu vyetu vyote, lakini panatakiwa nguvu iliyo ndani yako. Amen. Nimetoa maneno namna mbili ambazo wakati nikisogea nikikaribia ufalme, labda nimeenda ufalme wa maji, unakuta kuna wakati, anyway niache hayo, lakini kwa kuna wakati unakutana na upinzani ni kama mlima mrefu ambao huwezi kupanda. Nasema unani mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, Mungu alisema utayeyuka kama nta. Narudi naanza kumwabudu Bwana. Unaweza, hakuna kama wewe. Namtukuza Mungu, ni nani aliye kama wewe? Na angalau mfalme wa giza, hakuna aliye kama Yesu. Una nguvu juu ya kila falme. Mfalme hapo namwambia unani wewe? Kwa kadri ninavyoendelea kumtukuza Mungu na kumuinua, ninainuliwa juu pa. Mungu ananimiminia nguvu, naenda tena. Amen. Mtu amenielewa? Lakini pia eneo la pili la nguvu, yani kwa nataka kujipampu. Yaani usiombe mara ya kwanza ukakata tamaa. Umesukuma ukuta hujadondoka, tafuta namna, ongezea nguvu, jichaji tena, kasukume tena. Amen. Amen. Lakini pia kuna tabia ambayo mara nyingi huwa inakuwa katika kundi. Kuna watu wanapenda kuomba maombi akisikiliza mwenzie. Inaweza kaa nzuri, lakini kuna wakati inaweza kukupoteza. Kwa mfano mimi labda mimi nafungua ubavu. Ubavu huu, ubavu bwana unauma. Nimeshamtafuta Mungu, sasa nataka katika jina la Yesu kuna kitu hakijakaa kwenye ubavu, nataka papone. Alafu naomba, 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 nasikia wewe naombea mguu, na hama naanza kumfuata, naenda kuombea mguu. Jamani. Waombaji watoto wa Mungu wanafanyaga hivyo. Si watu tunasikilizana siku nyingine. Amen. Sasa utakapokaa pale, kwa mfano, unaona huu mlango ulivyo. Amen. Huu mlango mfano umebanwa. Sinataka kufungua huu mlango. Huu mlango una kufuli. Labda una kufuli wakati na mnyororo kabisa. Kuna kufuli katika mlango na mnyororo umetiwa. Vyote ni kufuli kombe ambaye amefunga huu mlango. Yategemea akija mtu, mfano akija unaweza ukaja unasema katika jina la Yesu unafungua, unachukua funguo unaanza kuchomeka pale kwenye ile tundu la nini? La kufuli. Unachomeka, unasema katika jina la Yesu unafungua. Wakati mwingine kwa sababu labda ya hofu, kwa sababu labda hujakaa vizuri, hujashika network vizuri, basi ile funguo ni kama haishiki. Si mambo yanatokea katika mwili eh? Unajua labda una haraka sana au umepaniki, kuna jambo na unafungua, jamani mlango unafungua kila siku bado haufunguki. Hayo mambo, kuna wakati hofu ikiwepo ndani ya moyo, mtu hajajiimarisha katika hajapata utulivu wa roho kwa kile anachofanya. Ni kama mtu anaingiza funguo kwenye tundu la kufuli ambalo ni kama halikamati vizuri. Sasa mtu akisema nafungua, nafungua mara moja, nafungua, anaishi hapo anaacha, kumbe ameacha tu funguo kwenye, umeona? Ameacha funguo kwenye kufuli. Jamani, huyu mtu amefungua, ameacha. Mwingine ameenda, imefanya kufanya taa, lakini kufuli lazima itolewe, sio? Amen. Amen. Kwa nataka kumaanisha nini? Ndio maana Yesu alishauri maombi angalau saa moja. Maombi ya muda mrefu ni mazuri zaidi kuliko maombi ya dakika mbili. Amen. Kwa sababu wewe ukajua una nguvu kwa kiwango gani, wewe umefanikiwa, umetoa, unashangaa kumbe kulikuwa na mnyororo pia. Si lazima na wenyewe utoe. Ukishautoa mlango umeshafunga, si lazima ushike uvute. Ukishafungua mlango, si ndio unachukua? Ukishafungua usipochukua. Amen. Kama ilivyo katika mwili, inatolea mfano wa kawaida, katika roho pia inakuwa hivyo. Kwa hiyo mtu usiige aliye kushoto na kulia, kila mtu ana jambo lake, kila mtu ana muundo wake, kila mtu maisha yake ndivyo yalivyo. Yeye yuko hivyo hivyo. Kwa kila mtu Mungu anafanya kazi kwa kadri ya nguvu iliyo ndani ya mtu. Amen. Amen. Nimeeleweka kidogo. Kwa usiige mtu na usiwe mwepesi kutoka mahali. Usiwe mwepesi kutoka mahali. Amen. Nataka tutumie njia hii. Mathayo 12:29. Mathayo 12:29.
Mtu yeyote anaweza kusoma Mathayo, ni kitabu kiko karibu, watumishi wa Mungu.
12:29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Asante.
Ndipo atakapotoka, ndipo atakapoteka nyumba yake.
Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Akasema anawezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu? Mpaka kwanza ukishafanikiwa umebomoa kama ndo geti umepita. Ukishaingia pale, jamani, wanaoibaga benki, wale wezi wa benki, wakishafika benki wanakimbia, wakishapiga malango yale wakafungua lile geti, wanakimbiliaga kwenye kama kabati ya hela. Sisi tunaongea wote. Na tunaona mfano wa kawaida ili unielewe. Wawezi wanakuja wamepiga lile lango lilikuwa limefungwa, limefunguka, ile makomeo yameachia. Wakiingia cha kwanza wanafanya nini? Amen.
Tafuta yule mkuu pale. Yule mkuu.
Kama ni usiku, mkuu amelala kwa walinzi. Amen. Huwezi kukimbilia kabati la hela, mlinzi naye na bunduki, sio? Na amewekwa pale kisha analinda usalama wa hela. Analinda, ile ni ajira yake amepewa na yuko tayari kufa, ndio maana usiku anakaa analinda. Ndio maana Yesu alisema, ni nani anaweza kuingia katika nyumba ya mwenye nguvu? Akafika alafu akaanza kuchukua tu vitu vyake, mwenye nguvu anatembea tembea anafyatua risasi. Akasema cha kwanza mtu huingia, halafu anamfunga yule mwenye nguvu. Anafunga walinzi, anafunga, anafunga mwingine anakorokochoa mpaka kamera kama ziko. Anakorokochoa mpaka kamera, akishakorokochoa mpaka kamera, halafu anaanza kwenda kwenye kabati la hela, anavuta sha. Walinzi wamefungwa pale, ametia labda hivi, amewafunga ile matambara, labda amewaweka mahali, fungia kwenye chumba huko aone hata kinachoendelea. Akishamaliza anajiondokea zake. Bwana asifiwe. Nataka tupitie njia hii na leo tutafanya kazi, tutafungua kwa wale wenye ndoa. Uko na ndoa tayari. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili, si ndio? Ndoa ni agano linatengenezwa baina ya watu. Maana yake akiwa mmoja haitwi amen. Watu wawili, mwanamke na mwanaume. Ninyoshe vizuri. Sasa maana yake kwa wale ambao wana ndoa, cha kwanza leo tutafanya mambo mawili. Tunafungua mwezi wa ndoa. Mwenzi wa ndoa. Mwanaume atafungua mwenzi wake ambaye ni mke, mwanamke atafungua mwenzi wake ambaye ni mume. Baada ya hapo, cha pili ataifungua ndoa. Sio kama nimeeleweka? Nimeeleweka? Hamujibu. Nimeeleweka? Nafungua mwezi wa ndoa, bila yeye hakuna ndoa. Unafungua nini ambaye tuko kwenye ndoa tayari yuko? Fungua nafsi yake, kwa maana ya utafungua akili. Akili inatakiwa katika ndoa, katika maisha ya kawaida, sio? Maanake kama akili ya mume wako au mke wako itakuwa chini ya influence ya nguvu za giza, akili yake ataitumia kujenga ufalme wa giza. Utaongea hatakuwa na kuelewa. Utashauri mpaka utakata tamaa. Utaongea na kuongea na kuongea na kuongea na kuongea, kwa sababu akili yake inakuwa remote. Yuko nyuma yake anaye remote. Shauri ushaurivyo, ongea ongeavyo, atakuona mbaya tu, kwa sababu macho katika akili yake, macho yake yametiwa giza. Kuna namna nyingine anaona, haoni kama unavyoona. Mwishoni unaishia kwenye kusuguana, mwishoni huyu naye kunatokea kususana. Alafu fungua hisia. Fungua hisia za mwenzi wako wa ndoa. Alafu pia fungua maamuzi yake. Asiamue chini ya msukumo wa nguvu za giza. Asifanye maamuzi ambayo yanasukuma na nguvu za giza. Amue kama mtoto wa Mungu wa nuru. Patakuwa na ndoa yenye baraka. Patakuwa na ndoa ya watu wanaosikilizana, watu wanaohurumiana, watu wanaopendana, watu wanaothaminiana. Mtu ambaye anajali hisia za mwenzie, anayejali. Anajali huyu, anajali huyu, anajali mwenyewe. Amen. Amen. Lakini kwa wale ambao tunaelekea ndoa, ambao ndoa haiko tayari, Tutafanya kazi siku ya leo. Moja, utamfungua, mfungue aliyekusudiwa na Mungu awe mwenzi wako wa ndoa, kwa sababu yupo katika roho. Mfungue aliyekusudiwa na Mungu kuwa mwenzi wako wa ndoa. Tunafungua wapi? Nilikuwa nimefikiria leo, nilivyofikiria kibinadamu, lakini kaambia Mungu, hayo ni mawazo yangu, tuanzie wapi? Lakini tutaanza kwa leo tutaunganisha ufalme wa ardhi na ufalme wa makaburi. Ardhi na makaburi ni ufalme uko pamoja, sio? Makaburi si yako ardhini? Amen. Nilikuwa nafikiri, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya maongozi haya. Tutaanzia leo hapo. Unayefungua mwenzi wako wa ndoa, unakaa tu hapo, usiwe na haraka, tukimbie. Ndio maana leo tutashughulikia neno moja tu, kama Mungu atatuongezea, lakini tulicho nacho leo ndio hicho. Tutaenda kwenye ufalme wa ardhi na ufalme wa makaburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nilichojifunza katika maisha yangu, katika kukutana na watu, mtu kama mtu anakuna mtu anaweza kumkataa Mungu. Akivaliwa na shetani ndipo watu wanamkataa Mungu. Hakuna mtu mbaya aliyeumbwa na Mungu, hayupo. Shetani akimvuka yule mtu, unashangaa, kumbe ana huruma, kumbe anajali, kumbe ana upendo. Ulikuwaga wapi? Yuko aliyekuwa amefunika. Amen. Amen. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Wenzi, ombea mwenzio. Sasa na uliye peke yako unaweza ukajiombea mwenyewe, lakini ukaombea na mwenzio. Nyie ambao mko wawili, basi ni baraka ya Mungu. Amen. Tunaelekea kwenye ndoa. Fanya kazi ya kufungua mwenzi wako. Mfungue mwenzi wako, alafu ifungue ndoa. Ndoa na mwenzi ni vitu viwili tofauti. Amen. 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 Ewa jamani. Unafungua ndoa, unafungua mwenzi, afu na wewe unaifungua ndoa. Tunaenda kufungua kwenye ufalme wa ardhi tukiunganisha na ufalme wa makaburi. Sasa usizibaini zote pamoja, we pita tu, anza kwenye ufalme wa ardhi kwa sababu ndio ufalme mama, alafu makaburi ni sehemu katika ufalme wa ardhi. Amen. Amen. Jana niliona wakati nauliza Mungu, nasema leo tunaanza wapi? Tuanzie wapi? Nikajipata huyo, nimekaa najiona huyo, ninaingia chini. Ninaingia chini ya ardhi, huko kuna mashimo, nikakuta kuna kazi zinaendelea nyingi huko. Kuna vitu nimeingia kuchukua na kuchukua na kuvichukua, nikasema oh, na mengine na mengine na mengine na mengine. Amen, amen, amen.
Amen.
Kwa tutaanza hapo, tusimame. Tutalitukuza jina la Yesu kwa sababu ndilo jina tunaloenda nalo. Amen. Tutalitukuza jina la Yesu. Lakini tutaanza kwa kufunga ufalme, ufunge ufalme wa ardhi na makaburi. Tukishalitukuza jina la Yesu, tumia mamlaka uliopewa, ufunge ufalme, alafu anza kufungua. Mfunge mwenye nguvu. Amen. Mapenzi ya Mungu, basi omba kwa nguvu, omba kwa bidii. Panatakiwa nguvu, panatakiwa nguvu. Tutukuze jina la Yesu kwa moyo. Wenye ndoa wanaombea kama nilivyosema upande wao, wasio na ndoa wanaoelekea ndoa wanaombea upande wao. Sambaratika, omba, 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 omba bila kusikiliza mwenzio amemaliza, wewe hujamaliza, endelea. Oh, Jina la Yesu lina nguvu. Inuka na jina ulilopewa. Inuka na jina ulilopewa. Inuka na jina ulilopewa. Inuka na jina tulilopewa. Tunazo nguvu, tunazo nguvu. Tunazo nguvu, tunazo nguvu. Si kwa uwezo wetu, ni kwa jina tumepewa. Yuko Roho tumepewa. Atutiaye nguvu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nafunga roho zote kwa jina la Yesu Kristo, toka ufalme wa makaburi, toka ufalme wa ardhi, ninafunga kwa jina la Yesu, ninafunga kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, wote vita,
Funga, funga, funga. Katika jina la Yesu aliye hai. Funga na malango yako, funga na malango yako, funga ufalme wa ardhi. Imeandikwa chochote si Bwana. Imeandikwa Bwana akiwa ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote hunyamaza kimya mbele zake.
wanaofanya vita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafunga mapepo wote, ninawafunga majini wote, ninawafunga mamlaka kabisa
Amuru ufalme wa ardhi unyamaze, amuru ufalme wa ardhi unyamaze, uamuru unyamaze, mamlaka unayo, unayo, umenunuliwa na damu ya Yesu. Amuru ufalme wa ardhi unyamaze, amuru makaburi na wafalme wake unyamaze, amuru makaburi yanyamaze, amuru nyamaze katika jina la Yesu aliye hai.
katika jina la Yesu, nawashambulia kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu, mamlaka za makaburi ninawafunga kwa jina la Yesu, kila maisha yako, kila ndoa yako, nafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa damu ya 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafunga katika jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amuru ufalme wa makaburi nyamaza, ufalme wa ardhi nyamaza, katika jina la Yesu aliye hai. Nyamaza ufalme wa ardhi, nyamaza katika jina la Yesu.
Roho za mashaka ninawafunga katika jina la Yesu, nafunga kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafunga kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Nafunga ufalme wa ardhi, nafunga magharibi, nafunga kusini, nafunga katika jina mashariki. Nyamaza ufalme wa ardhi, nafunga katika jina la Yesu aliye hai.
Enyi mapepo mliofunga katika ndoto, ninawafunga katika jina la Yesu.
Nyamaza mamlaka za makaburi, nyamaza katika jina la Yesu, nyamaza kwa jina la Yesu aliye hai, nyamaza katika jina la Yesu, nyamaza kwa jina la Yesu aliye hai, nyamaza falme za makaburi, nyamaza katika jina la Yesu aliye hai, nyamaza katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Enyi mapepo mlioshindwe, ndoto, mlioshindwe ndoto, katika jina la Yesu, ninawafunga katika damu ya Yesu, ninawafunga katika damu ya Yesu, ninawafunga katika damu ya Yesu, ninawafunga katika jina la Yesu, ninawafunga katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ninawafunga katika damu ya Yesu, ninawafunga katika damu ya Yesu, ninawafunga kwa jina la Yesu, ninawafunga enyi mapepo wote, mapepo wa ardhi, kwa jina la Yesu, ninawafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majini wote, mashetani wote, kwa jina la Yesu, mnaoshambulia ndoa zetu, mnaoshambulia familia, mnaoshambulia familia, nyamaza, nyamaza, ninawafunga kwa jina la Yesu, ninawafunga kwa jina la Yesu. Mapepo makaburi, mapepo makaburi, mnaoshambulia, mnaoshambulia, mnaoshambulia,
Fungua katika jina la Yesu aliye hai. Rekendoroboshayama. Robobobobobobo. Kuramanamosayamango. Rekendoroboshayama. Rekendoroboshayamo. Rabobobobobobo. Kurabosheterebe. Rekendoroboshayamanda. Rekeneresayamando. Rabobobobobobo. Rimandoroboshayama. Rekendoroboshayamanda. Unaweza kugeukia ukuta kama alivyofanya Hezekia. Geukia ukuta, geukia ukuta. Watu wasikuache, watu wasikutoe kwenye uwepo. Kwa mamlaka unayo. Wewe ni lungu la Bwana. Anasubiri utamke na Bwana anafanya. Anasubiri utamke na Bwana anafanya. Mamlaka unayo, mamlaka unayo. Ni zaidi ya bomu la nyuklia. Achilia mamlaka unayopewa na Bwana. Fungua, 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 fungua mwezi wako.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafungwa katika jina la Yesu, ninafungwa katika jina la Yesu, ninafungwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninafungwa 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu
Ufungue, atoke, ambia ufalme wa ardhi, achia mume wangu, achia mke wangu, ufalme wa ardhi achia, ufalme wa kaburi achia, achia mume wangu, achia akili yake, achia hisia zake, achia maamuzi yake, ufalme wa ardhi achia, achia ufalme wa ardhi, achia ufalme wa ardhi, achia, achia katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Mwana Kondoo, fungua, fungua katika jina la Yesu, fungua ufahamu wake, fungua utashi wake, fungua moyo wake katika jina la Yesu.
ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafungwa kila ufalme, nafungwa kila ufalme kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia katika jina la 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia katika jina la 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 Yesu, kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Nafungua ufahamu, nafungua ufahamu, bado umefungwa na ufalme wa ardhi. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Mfalme wa makaburi, mfalme wa makaburi, achia ufahamu wake, achia akili yake, achia utashi wake, achia utashi wake katika jina la Yesu. Mfalme wa makaburi, achia, achia mfalme wa makaburi, achia, achia, achia achia maamuzi yake, achia achia, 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 achia,
Mahusiano yangu achia, mahusiano yangu achia, achia mahusiano yangu kwa jina la Yesu, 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 achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, fungua maamuzi yake, fungua maamuzi yake, nasema giza, nasema ulimwengu nasema maamuzi yake,
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
utashi wake, utashi wake, utashi wake, kwa jina la Yesu, utashi wake, kwa damu ya Yesu, Yesu, utashi wake,
Ninafungwa katika jina la Yesu, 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 ninafungwa Kule
Mfalme wa ardhi achilia, mfalme wa ardhi achilia, mfalme wa makaburi achilia, mfalme wa makaburi achilia, mfalme wa makaburi achilia,
inafungwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, inafungwa kwa jina la Yesu, inafungwa kwa jina la Yesu, inafungwa kwa jina la Yesu, inafungwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika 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 jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, fungua maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaitoa katika jina la Yesu, ninaitoa katika jina la Yesu, ninaitoa katika jina la Yesu, ninaitoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ninaitoa katika jina la Yesu, ninaitoa katika jina la Yesu, ninaitoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nafungua uje, nafungua uje, uliyekusudiwa na Bwana, nakutambua uje kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye makaburi, toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi, toka kwenye mashimo, nakufungua, nakufungua, nafungua, nafungua mwezi wa nne, nafungua ndoa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, nafungua, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafungua katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
Funguka uwe huru kwa damu ya Yesu, funguka uwe huru kwa jina la Yesu, funguka uwe huru, funguka katika jina la Yesu aliye hai. Rakamandoro, rabobobobobobo, rakerebesayamando, ramasayamando, rabobobobobobo, rekerebesayamando, rikandorobashayama.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nafungua ndoa yako, nafungua, naifungua katika jina la Yesu aliye hai. Naifungua ndoa yako, naifungua roho za mateso ya ardhi, roho za uchawi kwenye ardhi, uchawi wa makaburini, natoa ndoa yako kwenye makaburi kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Toa ndoa yako kwa jina la Yesu. Toa ndoa yako kwenye makaburi, toa ndoa yako kwenye makaburi kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninafungua katika jina la Yesu, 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 ninafungua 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafungua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 katika
Wasiokoka ninawafungua.
Na ya Mungu ikujie, ikujie milele.
Wamama wote wasiokolewa ninawafungua.
Na ya Mungu ikujie, ya Mungu ikujie, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba ninawafungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka ufalme wa kaburi, toka ufalme wa ardhi, waachie kwa damu ya Yesu.
Rekeleboshaya, rabobobobobobo, mandorobababa, rekelebesaya, rikomandalaba, rabobobobobobo,
Nawafungua waume hawa, nawafungua kwa damu ya Yesu. Roho za ukahaba na uzinzi ninawafungua. Rapashekete.
Katika jina la Yesu, katika jina
kuramanabosaya, rekeleboshaya,
kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, maisha yake, kuinuliwa kwake, kuinuliwa kwake, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu.
Naifungua katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna uganga wala uchawi juu ya mtoto mchanga Bwana. Baba, na hukumu kila uchawi na uganga. Kila vifungo vya uchawi juu ya ndoa ya mtoto na vichoma na moto wa Yesu. Na vichoma na moto wa Yesu. Vifungo vya ardhi na choma. Vifungo vya makaburi na choma. Dua na sala zote na choma. Kwa moto wa Yesu Kristo na choma.
Minyororo yote, roho zote, kamba zote ziwaachilie.
Kila dua na sala na choma. Makaburi ya ardhi na choma. Vifungo vyote na choma.
Malaika wa ndoa ninawaachilia, malaika wa ndoa ninawaachilia kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu aliye hai. Naifungua ndoa yako. Naifungua kwa jina la Yesu. Naifungua kwa damu ya Yesu.
Naachilia damu ya Yesu, minyororo iyeyuke yote, iyeyuke yote, minyororo iyeyuke yote, minyororo iliyowakamata iyeyuke yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naifungua, naifungua. Naifungua katika jina la Yesu. Achiliwa huru, achiliwa huru. Achiliwa huru kwa damu ya Yesu. Achiliwa huru kwa damu ya Yesu. Rakomanda rabobobobobobo. Rimando roboshaya. Rekerebesaya mando. Rabobobobobobo. Rekendo roboshaya.
Nawatangazia uhuru wako, nawatangazia uhuru, ukawekwa huru kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Zetu zimekombolewa, akili zetu zimekombolewa, utashi wetu umekombolewa, nafsi yetu imekombolewa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna uganga wala uchawi juu ya vitu Bwana. Kazi zote ziharibike. Nafungua ndoa hii. Baba, naifungua, naifungua. Nafungua na mwenzi wake.
Natamka kuwekwa huru wetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Nafungua Baba, nafungua katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ikatende mema, achilia damu ya Yesu ikawaweke huru, achilia damu ya Yesu ikawaweke huru
Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa fadhili na uaminifu wako. Wewe ni Mungu usifiwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba, asante. Asante Kristo Yesu. Asante Mungu wangu. Jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe. Haleluya. Yesu.
katika jina la Yesu.
Ninatoka na ndoa yangu kwenye makaburi.
Natoka na ndoa yangu, natoka na ndoa yangu, natoa ndoa yangu kwenye makaburi, natoa katika jina la Yesu.
Natoka na ndoa yangu kwenye makaburi. Naitoa ndoa yangu kwenye makaburi. Ninaitoa katika jina la Yesu. Kila minyororo iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga mwenzi wangu, siku hii ya leo naita moto kutoka mbinguni.
Kila minyororo iliyofunga ndoa yangu, iliyofunga mwenzi wangu, siku hii ya leo naleta moto kutoka mbinguni, kila minyororo naichoma, naichoma, naichoma katika jina la Yesu.
Kila minyororo naichoma, naichoma, naichoma katika jina la Yesu. Minyororo ya uchawi, minyororo ya uganga, teketea kwa moto wa Yesu, nawachoma kwa moto wa Yesu katika jina la Yesu.
Roho ya uchawi, roho ya uganga, teketea kwa moto wa Yesu, na wachoma na moto wa Yesu katika jina la Yesu.
Kila matamko yaliyotamkwa kinyume na ndoa yangu, kinyume na mwenzi wangu, ninayabatilisha kwa neno la Yesu.
Kila matamko yaliyotamkwa kinyume na ndoa yangu, juu ya mwenzi wangu, iliyobatilisha kwa neno la Yesu.
Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 10 imeandikwa, yeye ni Mungu anayetengua mashauri yote ya mataifa yanayobatilisha makusudi yote ya mioyo ya watu katika jina la Yesu.
Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 10 imeandikwa, yeye ni Mungu anayetengua mashauri yote ya mataifa yanayobatilisha makusudi yote yaliyo ya watu katika jina la Yesu.
Kila mashauri yaliyopotoka juu ya mwenzi wangu, juu ya ndoa yangu, kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye makaburi, kwa makuzio, Illuminati na Freemason, katika vyama vyote vya wachawi na waganga, kila matamko yanayoishi yaliyo kinyume na mwenzi yangu na ndoa yangu, katika jina la Yesu ninayatengua, nayabatilisha, nayabatilisha, nayabatilisha kila hukumu inayoishi ya ufalme wa giza dhidi ya mwenzi wangu, dhidi ya ndoa yangu, katika jina la Yesu ninatengua kwa jina la Yesu, ninatengua, ninatengua, ninatengua kila hukumu ya mapepo, ya wachawi, kila mashitaka kwenye mawazo yangu, dhidi ya mwenzi wangu, dhidi ya ndoa yangu, nayatengua, ninabatilisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu namiliki mwenzi wangu, namiliki mwenzi wangu, ninamiliki, ninamiliki katika jina la Yesu, kwa utukufu wa Mungu, naimiliki ndoa, naimiliki ndoa, naimiliki ndoa, naimiliki ndoa niliyopewa na Bwana, naimiliki ndoa, ni baraka yangu, haki yangu, ninaimiliki, ninaimiliki katika jina la Yesu, ninaimiliki, ninaimiliki katika jina la Yesu.
Ninashauri yaliyopotoka juu ya mwenzi wangu, juu ya ndoa yangu, kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye makaburi, kwenye makuzio, Illuminati, Freemason, katika vyama vyote vya wachawi na waganga, kila matamko yanayoishi yaliyo kinyume na mwenzi wangu na ndoa yangu, katika jina la Yesu ninayatengua na nayabatilisha, ninabatilisha, nayabatilisha kila hukumu inayoishi ya ufalme wa giza juu ya mwenzi wangu, juu ya ndoa yangu, katika jina la Yesu ninatengua kwa jina la Yesu, ninatengua, ninatengua, ninatengua kila hukumu ya mapepo, chawi, kila mashitaka kwenye mawazo yangu, juu ya mwenzi wangu, juu ya ndoa yangu, ninayatengua, ninabatilisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Namiliki mwenzi wangu, namiliki mwenzi wangu, ninamiliki, ninamiliki katika jina la Yesu, kwa utukufu wa Mungu. Naimiliki ndoa, naimiliki ndoa, naimiliki ndoa, naimiliki ndoa niliyopewa na Bwana, niliyopewa ni baraka yangu, ni haki yangu, ninaimiliki, ninaimiliki katika jina la Yesu, ninaimiliki, ninaimiliki katika jina la Yesu.
Ninatamka neno la Bwana ya kwamba ndoa yangu imebarikiwa, imebarikiwa, ni ndoa ya baraka, Ndoa ya amani, ni ndoa ya afya, ndoa ya furaha, Imefanikiwa, imefanikiwa, Maana imeandikwa, Bwana akiwa upande wangu, nani aliye kinyume changu akafaulu?
Natamka neno la Bwana ya kwamba ndoa yangu imebarikiwa, imebarikiwa, ni Ndoa ya baraka, ni ndoa ya amani, ni ndoa ya afya, ni ndoa ya furaha. Imefanikiwa, imefanikiwa. Maana imeandikwa, Bwana akiwa upande wangu, nani aliye kinyume changu akafaulu?
Bwana yuko upande wangu, nami nimefanikiwa.
Yuko upande wangu, nami nimefanikiwa.
Bwana yuko upande wangu, nami nimefanikiwa, nami nimefanikiwa katika afya, katika amani, katika furaha, kwa chakula na mavazi, kwa uzao, katika jina la Yesu.
Bwana uko upande wangu, nami nimefanikiwa, nami nimefanikiwa katika afya, katika amani, katika furaha, chakula, mavazi, kwa uzao, katika jina la Yesu.
Wewe yuko upande wangu, nani aliye kinyume changu akafanikiwa katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wangu. Akafanikiwa katika jina la Yesu.
Namfunika mwenzi wangu kwa damu ya Yesu, naifunika ndoa yangu kwa damu ya Yesu.
Namfunika mwenzi wangu kwa damu ya Yesu, naifunika ndoa yangu kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Kofi